Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Taarifa yetu kuu hii leo inahusiana na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Je, unaunga mkono hatua hiyo? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mKapombe ama pia @KTNLeo, tuweze kuzidi kujadili suala hilo tukiwa naye wakili Daktari Alutalala Mukhwana. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Hebu kwanza tuanze na hili swala kuwa wamejiondoa katika hiki kinyang'anyiro, lakini kuna kesi mahakamani ambayo inataka walazimishwe kushiriki. Hiyo kesi sasa itaanguka ama itaendelea?
Asante binti Mashirima kwa kunialika. Hakuna cha kushurutisha mtu kushiriki katika uchaguzi. Hiyo ni kazi ya bure na haistahili tuchukue muda kulizungumzia hilo jambo, maana kila mtu ana haki ya kufanya pendavyo, bora isiwe ni hujuma ya kisheria, bora isiwe ni uhalifu. Kwa hivyo hilo lisitushughulishe kwa sasa. Halina maana yote.
Naam, na katika hilo hilo swala la kuwa NASA inajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, bado wanaendelea na maandamano hapo kesho. Haya mambo mawili yanaandamana kweli?
Yanaandamana, maana nilivyosema, sasa si sheria tena, si katiba tena, ni mchakato wa siasa. Na iwapo ulisikiza hotuba Mheshimiwa Raila Odinga, alisema kwamba walifaulu katika kuleta demokrasia ya vyama vingi, wakafaulu katika kuleta katiba ya mwaka 2010 na pia watafaulu katika kuleta haki katika sheria za uchaguzi. Kwa hivyo sasa si mambo na katiba na mambo na uchaguzi. Kilichoko sasa ni vuguvugu la kuleta yale ambayo wananasa wanaona kwamba ni haki na usawa na uangavu katika sheria za uchaguzi.
Naam, lakini kuna wale wananchi ambao wanahisi ni kama NASA haina haja ya uchaguzi, ni kana kwamba wanataka tu taifa liwe katika hali ambayo haieleweki, hali ambayo ni ya wasiwasi.
Wajua kilichoko katika akili yako dadangu, mimi siwezi nikajua. Kile ambacho nitaweza sema ni kutabiri kulingana na yale matendo nayoyaona ukiyatekeleza. Kwa hivyo wale wanaoona kwamba NASA hawana haja na uchaguzi wako na haki kufikiria hivyo, maana wanajaribu kuangalia matendo ya NASA kwa sababu wameweka sheria wakasema katika kimombo irreducible minimum, kwamba yale ambayo lazima yatekelezwe katika IEBC ndipo wachangie katika uchaguzi. Na ukiuliza upande ule mwingine watasema kwamba yale ambayo waliitisha yashafanywa japo kwa kiasi fulani, maana huwezi kuchukua yote unayotaka wewe. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba NASA haina haja ya kura wako na haki katika katiba na katika dhana zao kufikiria vivyo hivyo. Na vivyo hivyo naye NASA ina haki kusema kwamba hata sisi tutaka uchaguzi, lakini huo ni uchaguzi ambao ni wa haki, huo ni uchaguzi ambao wale waliobatili kura za tarehe 8 mwezi wa 8 wao wamefurushwa, wao wameondolewa. Kwa hivyo pande zote, binti Mashirima, naona ziko na sawa. Wasiwasi yangu ni mwelekeo wa taifa kuanzia sasa. Hiyo ndio wasiwasi yangu kubwa.
Na huo wasiwasi unatokana na nini? Wewe unatarajia nini? Ama kwa maono yako unaona nini kinaweza kutokea?
Kuna aina tatu ya uwezekano. Jambo la kwanza, katika katiba ya Kenya kipengele cha 138 hasa sehemu ya kwanza inasema hivi kwamba iwapo mshindani mmoja tu ndiye ambaye atateuliwa kuwania urais, basi yeye tu ndiye atakayetangazwa kuwa rais na wala hakutakuwa na haja ya uchaguzi. Sehemu ya pili inasema hivi kwamba iwapo si mmoja ni wawili kwenda juu, basi itabidi chaguzi zifanywe katika maeneo bunge 290 ya Kenya, kila eneo bunge. Kwa hivyo jambo la kwanza mimi ninavyoona ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na chama chake wanaweza kufululiza hadi tarehe 26 wakafanya uchaguzi. Na baada ya kufanya uchaguzi, haijalishi kwamba maeneo mengine labda hatapiga kura au watumie nguvu zao kama serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama, hata kama ni wananchi wawili watatu wapige kura. Maana kumbuka kwamba lazima asilimia 25 katika nusu ya hizo sehemu na maeneo bunge 290 lazima zipigie kura yule ambaye atakuwa ni mshindi. Kwa hivyo wanaweza tumia nguvu zao wao kwa serikali wakasema kwamba hata kama ni wawili, serikali itahakikisha kura imeendelea, na toka hapo akatangazwa mshindi. Haijalishi kwamba kutakuwa na shida kubwa ya kukubaliwa kwa serikali ya aina hiyo. Namna ya pili ni kwamba IEBC yaweza sema kwamba kulingana na hiyo hiyo sheria 138 inasema kwamba iwapo mshindani ni mmoja Basi atateuliwa na kutangazwa kama rais. Sasa IEBC wanaweza, na huu ni uwezekano mkubwa kwamba wanaweza sema kwamba wawaniaji walikuwa wawili, mmoja kesha jiondoa, aliyebaki ni mmoja. Hivyo sisi tunavyosoma hii katiba ni kwamba aliyebaki ni Rais Uhuru Kenyatta, hivyo tumtangaza kama rais aliyeteuliwa kihalali mbele ya sheria. Mwelekeo wa pili. Mwelekeo wa tatu ni huu, na ndio ambao Mheshimiwa Raila Odinga na kikosi chake wamebania. Wamesema kwamba katika uamuzi wa Mutunga mwaka 2013, katika ule uamuzi ambao haukuwa na maana, katika lugha ya Kimombo na kisheria tuna uamuzi mara mbili. Kuna ule uamuzi unaitwa ratio decidendi, maanake huu ndio uamuzi wa maana uliokusudiwa. Na uamuzi wa maana uliokusudiwa katika hiyo kesi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliteuliwa kihalali. Kisha kuna uamuzi mwingine kisheria ambapo huwa wanatoa maoni, mazungumzo ya kando kando, nayo katika lugha ya kisheria inaitwa obiter dicta. Sasa katika ile obiter dicta, by the way remarks, maoni ya kando ambayo si yaliyofanya waamue walivyoamua, ni kwamba iwapo kutakuwa na kubatilishwa uchaguzi katika kifungu cha 140 cha katiba, na iwapo kuanzia hapo mmoja wa wawaniaji afe au ajiondoe, itabidi IEBC ianze kutangaza nafasi hizo na kufanya teuzi mpya.
Naam.
Kwa hivyo huo ndio mwelekeo ambao NASA imebania. Kwa maoni yangu ni mwelekeo telezi.
Naam.
Telezi sana.
Asante sana Daktari Alutalala Mukhwana anasema kuwa nafasi ni tatu tu, na huenda hilo la tatu ambalo amelitaja kuhusiana na yale maoni ya kando kando ambayo yalitolewa katika uamuzi wa mwaka 2013 kwenye kesi ya urais ni jambo ambalo limetegemewa sana na NASA, lakini ni tegemeo ambalo ni telezi. Asante sana wakili kwa kuungana nasi moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei anazidi kupata maoni ya wananchi kuhusiana na hatua ya NASA kujiondoa. Elvis, wale ambao uliongea nao awali tukiwa na wewe, wengine walikuwa wanasema wanafurahia kuwa Raila Odinga amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Wengine walikuwa wanasema kuwa hawaungi mkono hatua hiyo. Wa sasa wako na maoni tofauti.
Naam, Mashirima, kwa kufikia sasa, kwa wale ambao walikuwa na mtazamo hasi kwamba kujiondoa kwa Raila kulikuwa furaha yao, lakini kwa kufikia sasa naona kwamba wamekuwa na mtazamo tofauti kidogo, manake wanahisi kwamba huenda kutakuwa na utata hasa wa kisheria na kikatiba, manake wanahisi kwamba endapo atajiondoa na tena rejee mahakamani, basi ni jambo ambalo wanasema kwamba litaathiri hasa uchumi, utendakazi, na ili likiwa eneo ambalo linategemea kilimo kwa kiasi kikubwa, basi itakuwa imeathiri pakubwa.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Na moja kwa moja niweze kuzungumza na wakazi ambao wameweza kujisabili na kutulia usiku huu ili kuweza kutoa maoni yao. Labda unahisi yapi hasa Raila Odinga na kiongozi wa Kalonzo Musyoka kuweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro?
Okay, kwa majina anaitwa Henry Kipchumba Lei. Kulingana nami tumeona kuwa ingawaje italeta shida, but tunaambia Raila angekaa kando, akubali asiende kotini. Kama amejiondoa ye mwenyewe akubali amejiondoa, sababu hata at first alikuwa ameshindwa, akubali tu alishindwa na yeye aende nyumbani. Hiyo tarehe ya 26 ikuwe ni birthday ya Uhuru, alafu kesho tuanze tuabishe president na nchi iendelee, sababu tunaona kweli shida nyingi inatokea hapa.
Naam, wanakuita nani? Maoni yako ni gani?
Naitwa Sheila Koech, and my opinion concerning Raila dropping from the race is that it's actually a sign of sensing defeat, and we as residents of Uasin Gishu County and supporters of Jubilee is that we are still determined to lead this country. Thank you.
Wanakuita nani bwana? Maoni yako ni gani?
Mimi wananiita Sami. Maoni yangu ni kusema ya kwamba hatuwezi anza race ya mbio tukimbie ufike mahali uchoke useme umetegwa. Kama angeshikia ameshindwa, angeondokea kwenye kinyang'anyiro na tuapishe, tukuwe na sherehe za kuapisha president wetu Uhuru Kenyatta na tu hizi kuwa tuko sawa na Kenya tuendelee. Vijana tunahitaji kazi na tunapenda Kenya kuliko watu wengine. Kwa hivyo tunaomba tu, kama umechoka ondokea, wenye wanaweza kazi wafanye kazi na tuendelee mbele.
Naam, ni maoni yake, lakini huoni kwamba huenda kutakuwa na utata wa kisheria? Manake pia NASA wameahidi kwamba kutakuwa na misururu ya maandamano kuanzia kesho.
Ya, katika upande wangu mimi naona kwamba jambo ambalo Raila amefanya linafaa kwa sababu kwa kweli uwanja umechafuka. IEBC has got to rectify actually the programs, then Raila will organize to get in the pitch, and sisi tuko tayari kama watu wa NASA kumuunga mkono, na kwa hivyo mimi nasema yeye aendelee vile vile. Tunataka tuwe na uchaguzi ambao uko halali na ambao unaonekana kwa njia ambayo ni ya ukweli.
Bwana, wanakuita nani na maoni yako ni gani? Utata wa kisheria, misururu ya maandamano inatakikaniwa?
Kwa majina naitwa Moses Koima. Venye Raila leo wamejitoa kwenye hii kinyang'anyiro inaonyesha hakuwa tayari mwanzo. Ya pili inaonyesha hawakuwa wamejipanga wao. Walikuwa wanafanya, badala ya kufanya kampeni walikuwa wanazunguka kwenye press conference, na Jubilee walifanya kampeni zao sawa sawa. Constitution ya Kenya iko clear, inasema Article 138 inasema part 1, when there is only one presidential candidate, that candidate will be declared duly elected. Na kwa sasa saizi Raila saa ya mwisho amejitoa kwenye hii kinyang'anyiro, kazi yenye inakuja ni kwa Maraga na IEBC wa interpret, waende kotini, hiyo law ikuwe interpreted, watafanya namna gani, na kama si, watafuata constitution, tunatarajia Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta aendelee kuwa rais.
Mwisho, wanakuita nani, maoni yako ni gani hasa kesho tukitaraji kwamba huenda kutakuwa na maandamano?
Naitwa Halwenge Edi. Maoni yangu ni kwamba uchaguzi vile Raila amejiondoa katika uchaguzi, ni vyema wakae pamoja kama viongozi, yeye na kinara wa Jubilee ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, waongee pamoja ili waelewane ni vipi nchi itaendelea kusonga mbele, kwa sababu kwa sasa uchumi umekwama, kuna tension kwa ground. Watu walikuwa wanatarajia kwamba kutakuwa uchaguzi tarehe 26 lakini haikuwezekana. Kwa hivyo maoni yangu ni kana kwamba hao viongozi wawili waje pamoja, waelewane ili hii nchi kukuwe na utangamano na tuweze kusonga mbele. Asante.
Naam, Mashirima, ndio maoni ya baadhi ya wa kaunti ya Uasin Gishu, na kama wanavyosema Waswahili, wacha inye tujue pavujapo. Kwa hiyo siku ambazo zimesalia tutajua hasa ni eneo lipi katika dari ya Kenya ndio inaweza kuvuja, kama tunavyoweza kuona kwamba michakato, misururu ya kisiasa imeweza kuendelea kwa kiasi kikubwa, huku Wakenya wakiwa tu ni wenye macho na kuwa na maazimio, hasa tunaposubiri tarehe 26. Mashirima.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo Francis Ontomwa anaendeleza mjadala huo akiwa na Hussein Khalid wa Haki Afrika.
Shukran sana Mashirima Kapombe. Na pindi matangazo au matamshi ya Raila Odinga na mwenzake Kalonzo Musyoka kusema kuwa watajiondoa katika kinyang'anyiro cha marudio ya urais, tumekuwa tukikuletea hisia mbalimbali za wakazi wa pwani hapa Mombasa wakiweza kutueleza kuhusiana na hisia zao na mkondo huu mzima unaelekea wapi. Na lakini hivi sasa tunataka kubadilisha mkondo kidogo, tuweze kuletea nafasi ama tuweze kuwasikiza mashirika ya kijamii hapa Mombasa, ikiwa ni eneo ambalo mashirika ya kijamii yana nafasi kubwa na ambayo wamekuwa wakitekeleza. Kwa hivyo nataka kumleta moja kwa moja Khalid Hussein ambaye ndio mgeni wangu hii leo, ambaye ni mkurugenzi wa Haki Afrika na vile vile mmoja kati ya wanaharakati sugu sana hapa Mombasa. Shukran sana kwa kujiunga nasi Khalid.
Asante.
Tuanze na matamshi ya Raila Odinga na vile vile Kalonzo Musyoka kusema kuwa sasa hawatagombea urais katika tarehe 26. Hisia zako ni zipi kama mkereketwa wa masuala ya mashirika ya kijamii hapa Mombasa?
Nafikiri tangu awali ishara zilikuwepo kwamba huenda upande wa upinzani ukajiondoa, kwa sababu katika siku hizi zilizopita, siku chache, tuliona kwamba kampeni zilizokuwa zikiendelea zilikuwa za upande mmoja tu, na kwamba upande wa upinzani ulikuwa hujajihusisha kikamili ama kikamilifu katika kampeni zile. Kwa hivyo kulikuwa na ishara hapa na pale, na sasa kwa sababu imebainika wazi kabisa kwamba hawataweza kujihusisha, sisi kama wanasheria na vile vile wanaharakati, swali tunajiuliza ni je, hatua gani sasa itakayochukuliwa? Hasa ukiangalia pande zote mbili, kuna ule upande unasema kwamba ule uchaguzi wa tarehe 26 sasa haupo tena, na kuna ule upande mwingine bado unaendelea kushikilia na kusema kwamba uchaguzi utaendelea liwe liwalo.
Mmekuwa mkifanya tathmini kadha wa kadha kuhusiana na uchaguzi uliopita na sasa uchaguzi huu ambao ulikuwa umetangazwa. Tueleze hisia za wakazi wa Pwani ni zipi kuhusiana na walikuwa wamejitayarisha kwa uchaguzi huu na mchakato huu sasa ukiwa umechukua mkondo tofauti, unafikiria kuwa ni lipi ambalo liko katika fikra za wakazi wa Pwani?
Kwa wengi wakazi wa hapa Pwani haswa hawakutarajia kwamba uchaguzi wa tarehe 8 ungekuwa na marudio. Kwa hivyo wengi walikuwa wamejipanga, hata tayari walikuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba baada ya tarehe 8 wataweza kuendelea na maisha na yoyote yule atakayekuwa katika nafasi ya uongozi. Kurudiwa ama uamuzi wa mahakama ya juu kusema kwamba uchaguzi urudiwe iliwapata wengi katika hali ya mshangao, lakini wakakubali kwa sababu tuliona kwamba kuna mambo kadha wa kadha hayakuwa ya wazi kabisa, na koti ikaamuru kwamba uchaguzi uweze kufanyika tena. Kwa hivyo wakazi wa Mombasa, vile tunavyoingiliana nao na tumekuwa kule mashinani tukijaribu kuelimishana, wamekubali kwamba tufanye uchaguzi mara ya pili, na wengi wao wamefurahia kwamba watapata fursa nyingine na huenda tukapata fursa ya wazi zaidi kufanya huo uchaguzi. Kwa hivyo matamshi ya leo tena yatarudia watu kuwapeleka katika hali ya kutojua sasa. Maanake wengi walikuwa wanafikiria baada ya tarehe 26 mambo haya sasa yatakuwa yameweza kukamilika na wataweza kupiga hisabu zingine za maisha kuendelea mbele. Lakini tunaona kwamba sasa kumeingia masala ambayo lazima yaweze kuchunguzwa hasa na wanasheria kama kina sisi, ili tuangalie ni vipi tutaweza kuleta mwelekeo katika nchi yetu.
Kwa kifupi, suala la maandamano limekuwa likihusishwa sana na NASA, na raundi hii licha ya kuwa wamechukua mkondo kuwa hawatashiriki katika uchaguzi, wameitisha maandamano. Kuna busara katika hili?
Ukiangalia upande wa NASA wanasema kwamba maandamano yao ni hasa kushurutisha mabadiliko yafanywe katika masala ya upigaji kura. Kwa hivyo hata kama hawajajihusisha na kura za tarehe 26, wanasema kwamba bado kuna haja ya sisi kubadili masala ya upigaji kura. Kwa hivyo huenda ikawa sasa wataendelea vile vile na mbinu zao. Lakini pia ni muhimu tuangalie ikiwa kura hazitakuwa tarehe 26, na kwa mujibu wa sheria itakuwa ni siku 90 kabla ya kura zingine kufanyika. Je, kuna mambo gani ambayo tunaweza kuyafanya ambayo yataleta watu wote katika meza na wakubaliane vile kura zitapigwa?
Mwisho kabisa, taifa likiwa katika lindi hili, ujumbe ni upi ambao mashirika ya kijamii mnao kwa Wakenya katika muda huu?
Nafikiri ujumbe mkubwa ambao sisi kama mashirika na watetezi wa haki za binadamu tungetaka kupeleka kwa wananchi, hasa viongozi wetu, ni tudumishe amani. Amani ni jambo muhimu sana. Hatutaki kuona mtafaruku, hatutaki kuona ghasia mahali kokote. Kwa hivyo wale wote wahusika, hasa wahusika wakuu, wajaribu kusisitiza swala la amani katika nchi yetu.
Shukran sana Bwana Khalid. Asante sana Khalid Hussein there, ambaye ni mkereketo ama vile vile ambaye ni anahusiana na maswala hapa ya haki za kibinadamu hapa, akiweza kutupa taswira yake ama tathmini yake kuhusiana na swala zima la Raila Odinga na vile vile Kalonzo Musyoka kusema kuwa hawatashiriki katika uchaguzi wa marudio wa urais. Kwa hivyo kwa sasa ndio hayo tunayo kutoka Mombasa. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Francis Ontomwa hapo kutoka kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, unaunga mkono hatua ya viongozi wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais? Kuna mmoja hapa Amos kutoka Mombasa anasema ndio, Raila amefanya vizuri kujiondoa, manake huwezi kuambiwa nyumba ni mbaya uhame alafu uendelee kukaa, si utafunikwa na nyumba. Mwingine hapa kutoka Kisumu anaitwa Ken anasema, what's the need for voting then? The president can be declared since NASA left the group. Mwingine anasema you know Mashirima, we need a good Kenya where Mashirima or George can vie for president and get his or her right. Siku moja labda. Mwingine hapa wa mwisho anasema nimuulize wakili ambaye ameondoka iwapo mgombezi wa Third Way Alliance Ekuru Aukot ataruhusiwa kushiriki uchaguzi wa Oktoba tarehe 26 kutaendelea vipi? Hilo ni swala ambalo tutaweza kulijibu hapo kesho baada ya uamuzi huo kufanyika. Naitwa Mashirima Kapombe. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Yvonne Okwara anaingia hivi sasa kwenye The Big Story. Usiondoke.